Shaka kwa furaha kabisa natabiri Rais Kikwete ndiyo rais mpya wa miaka 2010 na ndiye atakaye, na yote atakayempinga Rais Kikwete aliyochaguliwa na baba taifa ambaye kufa atakufa. Yote atakayempinga atakufa. Amechaguliwa na taifa amekufa, akamchagua huyu bwana, atakayepinga Gama kafa na nini, wote songea songea. Kwa nini? Sasa ni wazee, kazi yangu kutabiri, sio kutabiria utabiri umetokea au kutokea, hiyo si kazi yangu. Na kazi yangu sitakiwi ku comment jambo lolote ambalo tumelitabiri time yake bado. Nitabiri na tabiri, watu wakisema wakubali, wakikataa kubali, kazi yao. Lakini sitakiwi kabisa kutabiri kitu ambacho kwamba nakitabiria alafu natoa majibu ya matabiri hayo. Na utabiri wowote unaokwenda na mwelekeo sio utabiri. Kwa mfano, utaona mambo fulani yanatokea tokea nchini, unataka mtu atabiri kama vile inavyoelekea. Mimi natabiri kitu kisichoelekea na kisichokubalika, ndio utabiri huo. Na matabiri yangu kwa hivyo na nikafanikiwa. Sasa hapa tunasema, japo nitakukatisha lakini lazima nisome yote. Siku ya Jumatatu, haya mambo. Kwanza nilipoona jua hili ndio nikatabiri na natabiri sasa hivi kwamba watakokuwa na bahati miaka hii ni watu wenye majina ya jua, sun au jua. S, S majina yanatokea kwenye ulimi, C na T, S, T, T, T. Kwa hivyo natabiri Samuel Sitta atang'ara na anang'ara na hakuna atakayemnyang'anya nafasi yake. S, T, T. Mengine hamna humu kama kuandika zenu. Samuel Sitta kidedea, hakuna mtu atakaye. S, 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 T, T. Naona hiyo? Sio kutapika. T, T. Majina ikija pamoja na hiyo, mzee Samuel Sitta hakuna yoyote atakayemchezea. Na vile vile nasema nikisoma soma nitabiri atakayempinga Rais Jakaya Kikwete, yote mmeona hayo, sitaki kusema maneno mengi zaidi. Nitabiri sasa, natabiri nilipoona juzi alama ya Venus imetokea hapa Dar es Salaam, watu wote wameona. Mwezi iko wapi ule mwezi? Mwezi na jua na nini na vimekaa pamoja, iko wapi? Mwezi na jua na nini ilipokaa pamoja, ile maana yake ni nini? Nilisema nini? Haya, hiyo watu wote waliona Dar es Salaam alama hiyo. Watu si mliona hii alama? Eh? Basi hiyo maana yake ni bunge, hiyo maana yake ni mabadiliko, hiyo maana yake viongozi wenye mikeka juu ya vichwa vyao kama wakina mzee Lowassa hawawezekani, watakuwa pale, lakini nafasi yake ni mwaka 2015, lakini yuko pale. Kama Idi Amin anasema nobody can him. Kwa hivyo miaka 15 hiyo ndio nafasi yake, na inaashiria vile vile kwamba hapo huo ni mwezi, ni maili 230,000 kutoka duniani hapa, eh? Na hizo sayari moja ni ya Zuhra na sayari moja ni ya Zuhra na Venus ni kitu kimoja. Sayari moja ya Zuhra na sayari moja ya Zohal. Zohal ndio sayari ya Zanzibar. Sayari ya Zohal ni namba 10, 2010. Kwa hivyo 2010 ni mbuzi. Nchi au mtu, kila mtu ana sura ya mwezi, ana sura ya nyota yoyote. Kwa hivyo kama vile nchi Tanzania ina sura ya nchi fulani, lakini Zanzibar ina sura ya mbuzi kwa sababu ni Capricorn. Iko wapi sasa? Zamani mnamwona mbuzi.
Hichi kichwa, hii pembe, kule mkia. Hiyo ni Zanzibar. Kichwa, pembe, mkia. Hii ni na hii miguu. Ni sayari nadhani mlikuwa mjaona habari hiyo. Nimeshaona, nimeshaonesha mimi. Hiyo ndio. Kwa hivyo ni Zohal kabisa. Ni Zohal, ni nyota ya mbuzi. Sasa na acha nikusomee kidogo sije nikasahau maneno mengi. Haya. Nyota hii kupatwa kwa jua tarehe 15 sina haja nako. Vile vile kutatokea vurugu za uchaguzi. Kila kitu tayari, kila mtu ataondoka na CD yake hapo. Kwa hiyo hakuna kutisha print, kila kitu mnachukua. Mimi nazungumza nipendavyo tu. Vile vile kutatokea vurugu za uchaguzi katika nchi hizo, watu kufanya maasi na matukio hana haja. Vile vile kutatokea harusi na viongozi na mazishi ya kitaifa itaendelea, sio imekwisha mpaka mwezi wa 7. Dunia nzima. Sasa natabiri kwamba hakutakuwa na uchaguzi mkuu mwaka huu. Hakuna uchaguzi mkuu mwaka huu. Natabiri uchaguzi ujao, robo ya tatu ya bunge wengi walioko madarakani watang'atuka. Natabiri bunge lijalo litakuwa na sura nyingi mpya za wanawake. Natabiri rais wa zamani Amani Abeid, sio rais wa zamani, natabiri rais wa Zanzibar Amani Abeid Karume kuongezewa muda wa kutawala kwake. Vipi na my business. Natabiri nafasi ya urais Tanzania bara na Zanzibar itakuwa na ushindani mkubwa sana kuliko miaka mingine.